Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya stori kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na swala la usajili wa mchezaji anayofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika, akiibuka mfungaji bora kwa kufunga magoli 7, na Fiston Kalala Mayele ndiye MVP player, most valuable player katika ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Yani Mayele ndiye mchezaji bora katika ligi kuu ya NBC akiibuka kinara kwa kufunga mabao 17 sambamba na Saido Ntibazonkiza wa klabu ya soka ya Simba. Sasa habari zikufikie ni kwamba klabu ya soka Yanga bado ina mkataba na mchezaji huyu ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu ujao, yani 2023 2024, lakini mchezaji huyu amegoma kuongeza mkataba mpya kwa sababu Yanga wanataka kumwongezea mkataba mpya mwamba Fiston Kalala Mayele, ambapo mkataba wake huu Yanga wameweza kumwekea milioni 150 mezani kama fedha za kuongeza mkataba wake, na watakuwa wakimlipa milioni 30 kwa mwezi, lakini Mayele ameweza kuichomoa ofa hiyo kwa sababu inadaiwa kwamba mchezaji huyu amepata ofa kubwa zaidi ya hiki ambacho Yanga Sports Club ambacho wameweza kumwahidi kumpa. Za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club uko tayari kumlipa Mayele milioni 600 kama fedha za usajili, ambapo ofa hii imeweza kutumwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club wakitaka kumsajili Mayele kwa milioni 600 na watampa mshahara wa milioni 40 kwa mwezi, kwa sababu mchezaji huyu ameweza kuomba kulipwa milioni 40 ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Simba wapo tayari kumlipa fedha hizo milioni 40. Sasa ikufikia habari ni kwamba kwa sasa Mayele ana ofa kama ya Zamalek kule nchini Misri, Pyramids ya nchini Misri, Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, bila kuisahau klabu ya Esperance de Tunisia. Wote wameweza kumpa ofa kubwa Mayele kama akitaka kujiunga na klabu hiyo. Lakini za ndani kabisa ni kwamba mwamba huyu amenogewa na mazingira ya nchini Tanzania. Kwa hiyo huenda dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kama kila kitu kitakwenda sawa, basi huenda Mayele akavaa jezi nyekundu kwa msimu mpya 2023 2024, kwa sababu Yanga hawako tayari kumuona Mayele akiondoka pasipo kumuuza. Ukiangalia kwa sasa wanapewa fedha nyingi kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyu. Sasa kama kila kitu kitakwenda sawa, watamuuza kwa sababu Mayele huenda akasalia Yanga na kucheza akimaliza mkataba wake akaondoka akiwa huru. Kwa hiyo tunaona Yanga lazima watamuuza mchezaji huyu kwa sababu tayari ameshaondosha virago vyake vyote kunako kambi ya Yanga pale Avic Town, ikidhihirisha kwamba mwamba huyu hataki kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa habari kufikie kutoka kwa Haji Sunday Manara mara baada ya Ahmed Ali kusema kwamba Mayele anakwenda Simba na watu mpa jezi namba 9, watamtafutia jezi nyingine nzuri. Basi kwa upande mwingine, kitendo cha meneja huyo habari wa Wekundu wa Msimbazi kuibua maneno hayo, basi Manara naye pia ameweza kuibuka na kupigilia nyundo kuhusiana na ishu ya mwamba Mayele kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Manara kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ameweza kumposti mwamba Fiston Kalala Mayele, alafu kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: yaani makolo mnajifanya mazuzu, yani Mayele aache timu ya vikombe na timu pendwa, timu ya wananchi, timu ambayo imempa mafanikio makubwa barani Afrika, aje kwenu huko ukoloni. Niko nimekaa pale nasubiria nione nini kitatokea. Haikuishia hapo, Manara akaendelea kuandika hivi: milioni 40 pye. Huyo ni Haji Sunday Manara akitoa vijembe vyake kwamba Simba Sports Club haina uwezo wa kumsajili Fiston Kalala Mayele na kumlipa milioni 40, akiona hizo ni propaganda na hakuna kitu chochote ambacho kitakwenda kutokea. Kumbukwe Ahmed Ali ameweza kufunguka na kusema kwamba Simba sasa ina uwezo wa kumlipa mchezaji kwa mwezi zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo milioni 40 kwao si swala. Kwa hiyo huenda Kitu hiko kika happen kwa Mayele, lakini Manara anakwambia milioni 40 pie. Nenda eneo la comments kwa hiki ambacho amekiongea Manara. Ni mtazamo wako kwa upande wako, je, Mayele anaweza kujiunga na Simba? Shuka kwa comment hapo. Asante, bye bye.